Nje ya Bukoba na nje ya Tanzania kwa ujumla wao, lakini ni asili ya Bukoba. Kwa hiyo kwa niaba ya Bukoba Town tunapenda kuwapa pole sana familia ya Mzee Baruti na ndugu yetu Harold ambaye ndiyo yuko kwenye group letu la Bukoba Town. Tunapenda kuwapa pole sana. Poleni sana, Mwenyezi Mungu awape nguvu, azidi kuwapa upendo, ushirikiano na umoja mlioachiwa na mzee wetu Mzee Fredrick Baruti. Binafsi nilikuja kumuona mzee mwezi wa 8 nikiwa nimetokea Dar es Salaam. Arodi akamuuliza, unamkumbuka huyu? Akamwangalia Arodi akamwambia, namkumbuka, anaitwa Melo, mimi naitwa Julian Melo. Poleni sana, poleni sana, tuko pamoja.
Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo. Assalamu alaikum. Mbele yenu hapa ni baadhi ya wanachama wa kikundi kinachoitwa Kukua. Kukua ni nini? Ni umoja wa Wanakagera wanaoishi Dar es Salaam, hususan katika eneo la Mbezi Beach na familia zao. Evelyn Baruti na Mugasha of course ni wanafamilia wenzetu wa Kukua. Kwa hiyo walipofiwa, kwa mujibu wa katiba ya Kukua, wamepata rambirambi, na sisi tumekuja kuwafariji. Kwa hayo machache niishie hapo, lakini wanakukua wako wengi na sisi wengine ni wenyeji wa mkoa huu. Mimi natoka Buganguzi kwa wale wanapofahamu. Kwa hiyo machache naambia apumzike kwa amani. Asante.
Daktari ambaye alikuwa anamhudumia baba kipindi chote hichi alichokaa hapa Mugeza, tukitaka kumshukuru Dr. Shija wa Ibosa na Dr. Mayala wa Bukoba mjini. Tunashukuru sana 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 kwa kumhudumia baba kwa kipindi chote hichi alichokaa hapa.
Kama mnavyojua, baba ameugua kwa muda, amekuwa akihudumiwa na vijana mbalimbali tofauti. Kipekee tunataka kumshukuru mdogo wetu ambaye anaitwa Barnaba Mtunanga. Wewe ni ndugu yetu, umemhudumia baba kipindi chote ukuchoka, na ni wewe pia uliyeweza kumleta hapa Bukoba. Tulikuomba tukasema tunaomba umpeleke mzee Bukoba, ukakubali ukaja naye. Baba alikuwa anampenda Barnaba kusema ukweli kuliko sisi.
Na pia ameweza kutembelea nchi mbalimbali. Tulikuwa tunajadili, alikuwa akituambia katika dunia hajafika nchi tatu tu. Baba aliajiriwa kufanya kazi katika idara ya usalama wa taifa. Kituo chake cha kwanza ilikuwa Iringa. Pamoja na kuzaliwa mwisho katika tumbo la mama yake, Mungu alimjalia upendo, hekima, busara na upole kiasi. Alikuwa kiongozi bora kwenye familia, aliweza kuwaunganisha Wankango, nadhani mliopo hapa ni mashahidi. Amelea mashemeji, amelea wadogo zake. Katika maisha yetu sisi tumeishi Kinondoni, Oysterbay na Kigogo. Familia ilikuwa zaidi ya watu 10 na kuendelea. Sisi ni watoto tuliolelewa KJKT kama anavyosema mchungaji Mng'ong'o. Tumelima, tumefuga na tukitoka shule tulikuwa tunaenda farmers kwenda kuuza dawa. Tumepata bahati ya kupata maisha bora, kwa lugha ya mjini tumepata